Kwa majina naitwa Dennis Sheriot. Niko side ya Barnabas karibu na Buraha. Sasa sisi tulikuwa tumelala kidogo kidogo, tunaona moto imetokea hapo, tunaona tu mawingu ni red. Tukaamua tu kutoka kama timu ya ilikuwa tumelala pamoja, tukatoka. Tukafika tukaona wananchi pia, ninashukuru wananchi wamejitokeza. Tumesaidiana kutoatoa vitu at least kiasi, na nashukuru sana wananchi wa hii area sababu tumesaidiana kwa pamoja, na pia nashukuru National Nakuru County wazima moto pia sababu wamejaribu pia kufika on time, hata isipokuwa maji pia ilisha kidogo, lakini wamejaribu, wameenda tena wakarudi, na tunashukuru, tunaendelea kusaidiana kutoa at least tuone tutaokoa nini. Yes.
Na pia unaweza tueleza kama kuna mtu yote ameumia katika hii mkasa wa moto?
Kwa sasa hakuna mtu yeyote ameumia. Yes, ni vitu tu zimechomeka chomeka, lakini si zote lakini.
Baadhi ya vitu ambavyo zimeungua ni kama kina nini?
Vitu zimeungua zaidi ni mbao kabisa, na umeona mambao na mbao tu kabisa in general ndio na mashine pia zimechomeka huko, ziko huko ndani, hizo ndio zimeathirika kabisa. Yes.
Wacha tuwamulikie. Changamkeni, changamkeni. Ya? Niende huko. Changamke, changamke. Iko sawa? Sio mambo iko sawa hivi. Oh. Umesema tuwamulikie. Iko sawa?
Moto imeanza kitu karibu kitu saa 6:30 hapo.
Tueleze jina lako, tuko wapi?
Mimi naitwa James Mwangi. Hapa tuko Barnabas. Na ni hasara sana kwa aliyeathirika. Tunamwombea heri, lakini ni makosa sana.
Moto imeanza saa ngapi?
Moto imeanza kitu saa 6:30 hapo. Tumejaribu kusave chenye tumeweza. Mungu ametujalia, lakini hiyo ingine imechomeka. Tunaomba heri kwake na tunamwombea.
Vitu gani zimechomeka?
Vitu nyingi sana, ni vitu za hardware, vitu almost ni vitu za milioni mingi sana, hatuwezi weza kuhesabu, ni vitu za milioni mingi sana by the way, na ni huzuni sana kwa mzee kama huyo.
Kuna mtu yoyote ambaye ameumia kwa hii mkasa?
Sijaona mtu yeyote ameumia.
For now sijaona mtu yote ameumia, na wazima moto wamefika haraka, wanajalia kidogo kidogo, wanajaribu moto maji imeisha, wameendea ingine na wamefika, hata ndio hao wako hapa saizi.
Kule nyuma ni nini inaendelea saa hizi?
Bado ni moto inaendelea kuenea huko, wanajaribu tu bado kuzimazima tu kidogo kidogo.
Ni vitu aina gani imeshika moto?
Vitu tu zote za hardware, makadboard, manini nini, ni vitu mingi sana yani mbao, ni vitu mingi sana yani. Yani vitu za aina za hardware. Yeah.
Asante sana.
Okay, kwa majina mi naitwa Nahashon Ng'ang'a. Mimi ni neighbor. Sisi tunauza mafuta hapa kwa petrol station. Hata imebidi tufunge kwa mafuta sababu sisi ni maneighbors hapa. Hatuwezi taka hiyo moto tena iweze kuenea sababu ya hiyo mafuta. Na tunasema ni pole sana kwa huyu ni customer yetu sana kwa mafuta, ameathirika na tunaomba serikali ikaweza kumsaidia sababu mkasa kama huu tuwezi taka ikaweza kupatikana pahali pengine. So tunaendelea kumwombea na pia serikali yetu ikaweza kutusaidia. Tunaona wametutumia watu wa zimamoto, tunawashukuru sana. Na kuna mashini mingi sana hapo hivi ndani ambazo zilikuwa zinasaidia huyu mzee kufanya kazi za mamilioni za pesa. So tunaomba tu serikali ikaweza kumsaidia. Ni kwa hayo tu.
Ni biashara gani imeshika moto?
Yes?
Biashara gani imeshika moto?
Biashara ya ni hardware inadili na mambo ya bao. Na pia kuna inadili tu na mambo ya hardware. Timber ya inaitwa Kimunye Timbers, Kimunye Timbers and Hardware. Yeah. Okay.
Wakuje watusaidie na hapa pipeline.
Oh, zima moto.
Tunajua hii pipeline wako na zimamoto mbili. Sasa nimewaambia tuko na emergency na ita affect community.
Yeah.
Wakuje watusaidie.
Na hii kiwanja yote hizi hii ni timber yard.
Hii ni timber
Yote ni mabao.
yote ni mabao na unajua mashine.
Mamashini ziko huku bado za kupasua.
Mashine ziko huku. Unaona hapa? Hii yote ni mashine.
Zote hiyo yote inaungua hapo, kuna mashini.
Hii yote ni mashine.
Ah.
Hasara, hasara kubwa. Hasara kubwa. Sasa
Na imeenda kote aje mara moja.
unajua hata kiini ya hii moto nimeshangaa ni nini. Hii moto haiwezi toka hivi. Hii moto inakuwa mara moja hivi.
Imeungua yote mara moja. The whole yard.
The whole yard na ita affect mpaka huko.
Na hapa nyuma hizi mabao kuna watu wanaishi huko nyuma.
Si hapa nyuma kuna watu, lakini huko ni kwa masista.
Oh.
Sasa huko hata kabla ifike kuna around 1000 meters.
Oh. Kwa hivyo nyuma umejitenga peke yenu.
Nyuma tumejitenga peke yetu.
Hakuna watu hapa nyuma.
Hakuna watu hapa.
Na hiyo petrol station ilikuwa hapa karibu ama hiyo kwa mbali?
Ile iko pale ni ya Total na wamezima mashini zao zote
Oh, hiyo iko nyuma. Za mafuta, okay.
juu ya hii moto. Sasa gari ya pipeline inakuja
Isaidie bado.
iwasaidie juu kuna ile moto tena ili affect, ilituaffect sana. Nikaona hii moto itakuwa mambo mbaya wakati ile gari ziliungua pale,
Ile pale Barnabas.
ile ya pale Barnabas. Wakati niliona, unajua gari zilikuja zikakuja sita, ndio hiyo moto ilidhibitiwa.
Ikadili nayo.
Sasa zitakuja saa hii.
Kwa hivyo hizi ni mapoles, mapoles, mapoles.
Hizi ni mapool
Na zimeshika moto tayari mpaka mwisho.
zote mpaka mwisho, zimetoka ng'ambo ile, zote zimeshika moto
Ikarudi hivi. Huku kwa mabati yote imeshrink, sababu mabati yote imeenda roofing.
yote. Unaona hii ploti mzima hivi karibu 1 acre yote ni moto,
Yote imejaa moto. Kila sehemu.
hakuna mahali hakuna moto. Na sasa mimi nashangaa kiini ya hii moto ni gani?
Imespread aje kila sehemu
Imespread aje kila pahali?
mara moja.
Unaona gari imeanza kuingia.
Wengine wanafika fika.
Watafika wote, nimewaita watusaidie juu hii ni hasara.
Wacha tuangalie angalie watusaidie. Hapa ni Barnabas. Kuhusiana na jambo ambayo wananchi wa hapa wameweza kutufahamisha ni kwamba kufikia kitu saa 6 kulianza kuonekana kuna mawingu nyekundu. Mawingu yenyewe ilikuwa ya moto. Wale ambao ni majirani hapa wa biashara, hapa ni karibu na Barnabas, maeneo ya Barnabas, mahali kunaitwa Kimunye Timber and Hardware Enterprise. Ni mahali ya biashara ambapo hapa wanauza vitu vya timber na vitu vya bao. Tunafahamishwa kwamba kumekuwa na moto eneo hii. Kulingana na wale ambao waliweza kufika hapa mwanzo, wanasema hapakuwa na mtu hapa kwenye timber yard, ijapokuwa moto ilikuwa ndio inaanza, na ikaanza kuwa kubwa, ikaspread, ikaspread, ikaenda upande wa hardware. Hapa mbele ya hii biashara kuna hardware ambayo wana deal na vitu za hardware pale ndani, na huku nyuma ama sehemu ya kando ndio kuna timber yard ambayo imejaa baadhi ya logs, hizi mabao, iko randa huku ndani, iko baadhi ya mashini zile za kukata bao. Na mbona hii moto ikawa kubwa na mbona ikasambaa hivi haraka? Tunafahamishwa kwamba hapa ndani kuna zile vitu ambazo watu wanaita sawdust. Zile sawdust ni baadhi ya zile vitu ambayo ama biashara ambayo inaendelea hapa ndani wakati wanapasua hizi bao, ndiposa zile sawdust zinaposhika moto zilianza kuspread haraka sana, maybe kwa sababu ya upepo. Ile sawdust ikishika moto, so inaspreadisha ile moto. So ukiingia hapa ndani ni sehemu kubwa sana, ni kama shamba ya 1 acre ambayo ilikuwa imejaa mbao huku ndani, ndiposa moto imeweza kuenea kwa haraka sana. Tukiangalia huku kote, sehemu yote ni moto, moto, moto. Hii ni baadhi ya vile jinsi ambavyo watu wameweza kutufahamisha kwamba katika mkasa huu wa moto hakuna mtu ambaye ameweza kupoteza maisha yake ama kujeruhiwa, ijapokuwa pengine kulikuwa na watchman ambaye huwa anachunga hapa, lakini hatujaweza kumpata.
Tutaweza kueneza zaidi, na pia hayo tu ndio information ambayo tumepata hapa katika tukio la moto, kwamba hamna wowote ambaye ameweza kujeruhiwa katika mkasa huu. Tutajaribu kuona kama tutapata mwenye biashara hii aweze kutueleza na yeye vipi, sababu hatujaweza kuzungumza naye, naye atueleze mkasa huu wa moto imekuwa vipi, naye atueleze ni nini ambayo imeweza kufanyika katika tukio hii ya moto. Pale ni sehemu ya nyuma ya hii timba, tunaona kwamba kuna lori pale, naona ni kama kanta pia hiyo imeshika moto, na pale mahali ilipo iwezi ikaokolewa, sababu hii sehemu yote hapa katikati, hii ni roof, hakuna access, kote ni moto imejaa. Hiyo ni roof, kote kuna moto, so hamna vile unaweza fika kule nyuma, sababu huku mbele kote kumejaa moto. Tukiangalia hapa mbele pia, hii yote ambayo imeanguka ni sehemu ya mbele ambayo pia ilikuwa imejaa hizi mbao, na moto wenyewe ni kali sana hadi roof inaanguka, na hizi roof kumbuka zimeshikiliwa na machuma, so hii yote ni mabati imeungua, yote imeanguka. Tukiangalia hii sehemu nyingine pia moto inazidi kwa hizi roof, unaona kama pale pia hizo ni chuma zinajikunja. Kwa hivyo muda si muda, maybe pia hizi zitaweza kuanguka huku kote. Hiyo ni lori tunaona pale imezingirwa na moto, so pia hiyo ni hasara imeenda hivyo. Hiyo moto, hiyo lori iwezi ikaokolewa hapo mahali ilipo. Oh, huku ni kwa ofisi. Na huku moto oh, huku kwa roof.
Imeshika moto.
Lakini ikufika huku chini kabisa.
Haikufika chini.
Ni bahati. Na hii moto
Wapi huku ipande huku? Huku katikati. Ndio nakwambia itakuwa ilianzia huko kwa ile nyumba yenye watu wanapikiaga, ikawaka, ikashika miti ikakuta hivi. Unaona nibeba trouser? Oh, mimi ndo ninaona kwa sababu watu wanabebanga food, labda walipata wakasahau kuzima moto. Naelewa vile namaanisha? Eh.
Niagie mwisho.
Pia vile vile inafahamishwa kwamba kuna gari ya kuzima moto kutoka katika Nakuru County Government, na pia inasaidiwa zaidi na baadhi ya hizi gari ambazo ni za Jawaki Clean Water. Hizi ni water tankers ama zile lori za kuwamwagia maji kule manyumbani. So ile shughuli ambayo inaendelea hapa, tunafahamishwa kwamba kuna hizi gari za kubebea maji, hizi water tankers ziko kadhaa hapa katika hii scene, na hii gari ambayo unaiona hapa ya zimamoto tunafahamishwa kwamba haitoki hapa, kumaanisha zile gari ambazo ziko pale kando, zile water tankers zina refill hii gari ya zimamoto. Kwa hivyo hii zimamoto haishi maji. Kila wakati maji inapungua, kuna zile lori ambazo ziko pale kando za kubebea maji zina refill back hiyo maji katika hii water tanker. So hii ni jambo ambayo ni nzuri sana, na pia tunapongeza hii shughuli. Tunaona kwamba kuna water tanker ambazo zina refill hii lori ya Nakuru County Government. So haishi maji, kumaanisha hii lori haitoki hapa. Kila mara maji inapungua inaongezewa. So kuna water tanker kama nne ambazo zina rotate kila mara zina refill hii truck. Kwa hivyo lori moja ikiisha maji inaenda inaweka maji inarudi, inaenda inaweka maji inarudi. So hii truck ya Nakuru County Zimamoto imeshinda hapa, kila mara inarefilliwa maji. Kule juu tukiweza kuonyesha kidogo, tunaona kuna mtu pale. So kazi yake ni kurefill na kuangalia pia water level inapopungua inaongezwa kutoka kwa hizi trucks za Jawaki Clean Water. Hiyo ni baadhi ya pipe ambayo tunaona ina refill maji hapa katika hii gari ya zimamoto, na gari zingine za kubebea maji ndio zile kule. Hizi truck ndio zina refill hii gari ya zimamoto, na kuna zingine ambazo zimeendea maji. Hapa ni sehemu ya nje ya hii timber. Huku tunaweza sema ni kama sawmill, ama ni sawmill ama timber, sijui kama ni the same thing, lakini tunaona kuna hizi poles hizi wameziweka huku nje ya biashara yao, na kuna zingine pia ziko pale, wacha niwavutie kidogo. Pia hizo mnaziona hapo, hizo ni poles. So huko ndani ambapo kunaungua kumejaa na poles kama hizi sehemu yote. So unaweza imagine vile moto ina spread, na hizi ni moto na hizi ni poles ambazo zimekauka. So ikishika moto mara moja inaungua kuungua. Ndiposa tunataka tuende kule juu tuone kama tuweza pata picha zaidi vile kule ndani kuiko.
Tunaona kwamba kule nyuma sehemu ya